Habari, kwa majina naitwa Dr. Belinda Msaki, ni mkufunzi kutoka City College Ilala Campus. Leo nitaenda kuelezea kuhusiana na vidonda vya tumbo ama kwa kitaalam peptic ulcer disease. Vidonda vya tumbo ni vidonda au jeraha linalotokea katika utumbo, katika ukuta wa tumbo au ukuta wa utumbo mdogo, yani duodenum. Na vidonda hivi hutokea baada ya kushambuliwa na bakteria aina ya Helicobacter pylori, bakteria hawa ambao tunawapata pindi tunapokuwa wadogo, na hawa bakteria huongeza kasi ya utengenezaji wa acid katika tumbo, acid inayotumika katika kumeng'enya chakula. Na pia asidi hii huongezeka zaidi pale ambapo tunafanya zile tabia au shughuli zetu za kila siku, ikiwa ni pamoja na uvutaji wa sigara kupitiliza, unywaji wa pombe pia kupita kiasi, matumizi holela ya antacids, pia msongo wa mawazo, kula vyakula vyenye viungo vingi ambavyo ni spicy foods. So utajuaje kama una vidonda vya tumbo? Utajua endapo utakuwa na dalili zifuatazo. Mojawapo ni ikiwa ni maumivu makali ya tumbo, yaani sehemu ya juu ya tumbo kwenye epigastrium ambayo huweza kwenda hadi mgongoni. Pia hali ya kuhisi kichefuchefu, kutapika na hata kutapika damu na kuhisi tumbo kujaa. Na kwa wengine pia hata kupata choo cheusi. Ukiona dalili hizi na kushauri ufike kwenye kituo cha afya uonane na daktari kwa ajili ya ushauri na vipimo vya awali na hata kupatiwa matibabu. Vidonda vya tumbo husababisha hali ya discomfort, yani kutokuwa sawa, kutoweza kushiriki vipindi darasani kama ni mwanafunzi, na kama ni mfanyakazi unashindwa kufanya shughuli zako za kila siku. Hivyo ni vyema ukaonana na daktari mapema endapo utaona dalili hizi, au pia kama bado haujapata hizi dalili basi ujitahidi kuepukana na tabia kama hizo nilizozitaja hapo mwanzo, ikiwa ni kupunguza matumizi ya sigara na unywaji wa pombe kupita kiasi, kupunguza matumizi ya antacids, kuepukana na kula na vyakula vyenye spice nyingi. Natumai mtakuwa mmejifunza kuhusiana na vidonda vya tumbo. Endelea kufuatilia Mketo TV hadi wakati mwingine. Asanteni.